Nalia nalia, lakini hakuna namna. Baadaye wakawa wamefanikiwa kuzikata. Najutia yote hayo kwamba hivi kwa nini naendelea kuishi maisha haya? Mbona Mungu amenisaidia kule, amenitoa katika rokapu ile, tena naendelea na mambo kama haya. Mungu nikumbuke tena. Ila Mungu ni mwenye rehema, anatuvumilia wanadamu.
Kwa hiyo ulikuja kuokokaje ukawa mchungaji?
Anatuvumilia. Baada ya hapo ndio maana nikasema ushuhuda ni mrefu mno.
Mm.
Baada ya hapo nikachukuliwa nikarudishwa kule lock up. Baada ya kukatwa, mke wangu akafika, kaonyesha picha, yeye akanitambua, wenyewe akasema huyu mtu hayupo hapa. Akasema kuna mtu amevimba, labda ni yeye. Kaleta pale picha, akasema ya, ni yeye, ni huyu. Akanitambua. Naye akazungumza pale, akasema fanyeni utaratibu mnitoe kesho. Wakafanya utaratibu akanitoa. Kunitoa kwenyewe nako kulikuwa ni muujiza wa Mungu alihusika. Alikuja rafiki yangu mmoja akawa ameambiwa kwamba alipe shilingi 200,000 ambayo ilikuwa ni kwacha. Sasa kuna pesa nilikuwa nimempa za kabati na nilikuwa sijamaliza. Nikamwambia nenda kachukue hela yangu ya kabati dukani pale wakurudishie, hata kama watakukata baadhi ya pesa sio shida. Maana ile kabati ilikuwa nauzwa 300,000 na nilikuwa nimetoa 200,000. Akapata ile pesa akaja kunitoa. Sasa wakati ananitoa, amefanikiwa kunitoa na tumetoka. Nimeumuka hivyo, mwili wangu uko hivyo, nachukuliwa na gari, alikuwa ana kitaksi. Dakika hizo zinatoka, kumbe tayari taarifa za kukamatwa kwangu Zambia zimeshajulikana na Mbeya na Tanzania. Niko Zambia, taarifa za kukamatwa kwangu wa Tanzania wakajua. Sasa baada ya kujua, wakachukua jukumu la kuungana wa Zambia na wa Tanzania wanifuatilie kule nilikokamatwa. Sasa kufika kule wakakuta nimeshatolewa, nimeshalipa ile faini, niko nje. Maana hata aliyekuwa anaibiwa naye alikuwa ni mpitaji tu na vitu vyake vilirudi, kwa hiyo hakuwa na muda wa kufuatilia. Kwa hiyo hiyo kesi ikawa imeisha kule kwa namna kama hiyo. Ila sasa maaskari wa huku Tanzania wakawa wamefika, wameungana, wanafika pale wanaambiwa kwamba huyu mtu ameshaachiwa asubuhi. Ndio wanaeleza sasa, huyu ni mtuhumiwa tunamtafuta, ana kesi 1, 2, 3. Labda mnajua anakokaa. Na mimi siku hiyo hiyo nikaenda kuhama pale, nikahamia upande mwingine. Sasa baada ya kuhamia kule, kesho yake ni Jumamosi. Nikasema sasa Jumamosi hiyo, nasema kesho inabidi niende kanisani. Kesho niokoke tu, acha niamue kuokoka tu. Hiyo kesho wakati napanga kwenda kuokoka, kuna rafiki yangu moja ambaye tulikuwa tunashinda naye pale nyumbani, kwenye nyumba niliyopanga. Sasa nimehama kule, nimehamia pale, nilimkuta mtu mmoja yuko pale. Kuna mchungaji akaja kutushuhudia habari za kuokoka, habari za wokovu. Yule mchungaji sikuwa na uzuri kwa sababu niliona Mungu amenifikia ana kwa ana. Ilikuwa Jumamosi. Mimi mwenyewe moyo wangu ukawa unapanga kwamba kesho niende wapi?
Kanisa.
Kanisani. Alafu siku hiyo hiyo mchungaji akawa amefika. Anapiga hodi, karibu, anaingia ndani. Samahani, mimi naitwa mchungaji fulani, anaitwa mchungaji Mswero. Mimi naitwa mchungaji Adam Mswero. Nachunga kanisa langu liko hapa Mkuyuni. Anaelezea sasa mazingira yake, na mimi niko karibu na mazingira hayo, ni hapo hapo Tunduma karibu na stendi ya zamani. Kaambia, sawa mchungaji, mimi nisikusumbue sana kwa sababu toka asubuhi nilikuwa nawaza kwamba kesho nije kanisani. Sasa kwa kuwa umefika, nadhani ni Mungu amekutuma. Kwa hiyo liko jambo alilokusudia Mungu. Akasema, nashukuru sana, karibu. Una jambo gani bwana? Maana umesema ulikuwa umekusudia. Akasema, kwanza mimi nitaka nikuambie kwamba nitakapokuja kanisani nikueleze historia yangu. Na maadamu umefika, acha nikupe historia yangu. Mimi hapa
Kwa hiyo ukampa historia yako kama ulivyosimulia huku nyuma.
kabla yote nikaanza sasa kumpa historia yote ya maisha yangu, ninavyotafutwa na jeshi nini na nini. Nikamuuliza swali. Sasa mchungaji, nimeamua kuokoka, unanisaidieje hapa namna ya kusafisha hili tukio ambalo niko nalo? Maana anatafutwa mpaka dakika hii. Na hivi ninavyozungumza, jana tu nilikuwa nina kesi Zambia huko, nimetolewa huko. Mchungaji aliponiangalia hakuamini, kwa sababu aliponiangalia nilikuwa ni mtu ambaye siendani Jinsi sura ilivyo, mwili ulivyo, na matukio niliyomweleza na kesi nilizomweleza za marisasi, sijui mabastola, sijui utekaji. Akashangaa, akasema siamini. Nikamwambia ndio ukweli. Akasema sasa sikiliza, iko njia moja, iko njia moja. Mimi nadhani kwa kuwa umefika mahali hapa, tutaenda kujisalimisha mimi na wewe polisi. Nikasema sawa, mimi niko tayari. Akawasiliana na askofu wake, na alipowasiliana na askofu wake, askofu akamwambia hapana, huyo ni mapema mno, ni mapema mno. Naomba kwa kuwa mimi sipo kwamba wewe uende, hapana, inabidi na mimi niwepo, manake askofu na yeye awepo, ili wao tuwe kama watatu. Akasema sawa. Sasa kesho yake ilionekana askofu kama kuto kumfuatilia, yani alipoonyesha mawasiliano yakawa hayako sawa, akaniambia neno moja, lakini hata tusipoenda huko, wokovu lazima unaweza ukapatikana ndani yako. Hata tukienda kujiosha, kama wewe hujaamua kubadilika, bado utarudi kwenye hayo matukio, utafanya na sisi tutaonekana ni waongo. Sasa wokovu rasmi, ili Mungu akusaidie, amua wewe toka ndani ya moyo wako. Hata leo hii ukisema nimeamua kumfuata Mungu, sawa sawa, huyu unayesema alikutoa hata kule lock up gerezani, ana uwezo tena wa kukusaidia kwenye hili ambalo unasema kwamba sijui itakuweje. Sasa kwa sababu kule nilimtegemea Mungu na akaniongezea maneno kama hayo, yakanipa ujasiri, akasema hata hivi Mungu wangu anaweza. Nikarudi kwenye imani. Sasa wakati amezungumza hayo, nikasema sasa nini kifanyike mchungaji? Akasema saizi itabidi tuwe na maombi ya kila siku saa 11 unakuja hapa, tunafunga na tunakuwa na maombi ya asubuhi. Baada ya maombi ya asubuhi tutakuwa tunarudi nyumbani na ibada zote zitaendelea kama kawaida. Na kweli ikawa hivyo. Sasa siku moja, kumbe wakati nimeamua kuokoka, taarifa zikajulikana mahali ninaposali. Wakajua saizi ameokoka na anasali kanisa fulani. Na kama kawaida iliandaliwa zawadi nono, na wale rafiki zangu nimewaambia wazi, mimi saizi maisha hayo basi. Nao wakaona bora tukapata hata hii ndogo ambayo sasa mwenzetu ameshatusaliti, sasa situpate hata ya kumchomeka. Wakatafuta mtu akachomeka kwamba huyu mtu saizi anasali kanisa fulani. Siku ya Jumapili tuko ndani ya ibada, alikuja askari. Ila Mungu wa ajabu sana, kuna jambo kubwa lilitendeka ambalo nasema Mungu acha itwe Mungu. Yule askari alifika, alikaa na mimi kiti kimoja. Mchungaji anafundisha neno, ni mgeni, yani ni kama mgeni tumekaa naye, maana mimi si nilikuwa sasa nikaa na muda naelewa huyu ni mgeni, na wakati wa kusalimia kama wageni alisalimia kama mgeni, ila tukakaa naye. Sasa mchungaji wakati anafundisha neno, na mimi nilikuwa na Biblia niliyokuwa nimepewa na yule mchungaji, nikawa namfungulia yale maandiko. Mchungaji anapoelekeza ni hapa, kwa hiyo namuonyesha, tumekaa naye pembeni. Ninapomueleza anaitika namna hii, ni mpelelezi. Alipofanikisha jitihada zake za upelelezi, baada ya kushiriki naye ibada mpaka tunatoka, akaniuliza.